Hii ndiyo safari ya kuhamia Dodoma. Zoezi hilo limefanyika mbele ya Waziri wa Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki, ambaye amebainisha kuwa ofisi za wizara yake zitafunguliwa mjini Dodoma Januari 30 mwaka huu. Hii ni katika kukamilisha agizo la Waziri Mkuu la mwezi Septemba mwaka jana la kuzitaka wizara za serikali kuhamia Dodoma kwa awamu, kufuatia agizo la Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli juu ya serikali yake kuhamia makao makuu ya nchi kabla hajamaliza muhula wake wa uongozi.
Nami leo napenda kutumia fursa hii kuweza kuarifu umma wa Tanzania kwamba Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekamilisha maandalizi ya kuhamia Dodoma, na kama mtakavyoshuhudia hivi punde, vifaa vya ofisi vya kundi la kwanza la watumishi wa umma ofisi hii vitaondoka kuelekea Dodoma. Kundi hili la kwanza linahusisha uongozi wa juu wa wizara ikiwajumuisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu, na baadhi ya wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, maafisa waandamizi pamoja na watumishi wengine walio katika ofisi hii.
Akizungumzia eneo ambalo ofisi za wizara hiyo zitakuwepo mkoani Dodoma, Waziri Kairuki anafafanua.
Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itafungua rasmi ofisi yake mjini Dodoma tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu wa 2017. Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itakuwa na ofisi zake katika jengo la College of Humanities and Social Sciences lililopo katika eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma au UDOM.
Zoezi hili linafuatia agizo la Waziri Mkuu la mwezi Septemba mwaka jana la mamlaka za serikali kuhamia Dodoma kwa awamu.
Nyuma yangu ni watumishi ambao nao watahamia Dodoma. Kutoka Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.